Amen. Ndugu msikilizaji wangu unayetufuatilia katika kipindi chetu kwenye TV yetu ya Ijue Kweli TV. Mimi ni rafiki yako, mimi ni ndugu yako mpendwa katika Bwana, Apostle Ambwene Mwaigalule kutoka jiji la Mbeya. Nikusalimu pale popote ulipo duniani kote unaponisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. So umekuwa mtu wa baraka sana, umekuwa mtu wa tofauti na umekuwa baraka sana kwenye TV yetu. Tumesikia yale mashauri yenu, tumeona message zenu na tunashukuru Mungu sana kwa kuwa tuko pamoja. Karibu tena kwenye kipindi kizuri, kipindi kikubwa, kipindi ambacho tuko tunashirikishana maneno ya Mungu. Kumbuka wakati uliopita tulikuwa tunajifunza kuhusu kufanya au kutenda mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Tulikuwa tunaongea kuhusu kufanya mapenzi ya Mungu na nikakuahidi kwamba kwenye kipindi kinachofuata ambacho ni hichi nitakupa kipengele kingine. Viko vipengele kama 7 ambavyo tutakuwa tunashirikishana kuhusu mapenzi ya Mungu. Bado tuko kwenye somo letu linalosema kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini leo tunataka tuangalie kwenye mapenzi ya Mungu, kutembea kwenye jambo lingine ambalo tunataka tuone, ambayo inasema wakati wa Mungu. Mapenzi ya Mungu kuna kitu kinachoitwa wakati wa Mungu. Jambo lolote unalofanya ukifanya nje na wakati lazima likwame. Watu wengi tunakuwa na mambo mazuri ya baraka sana, lakini tunafanya yale mambo nje ya wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati wa mtu yeyote. Wakati wa Mungu ni wakati uliobeba nguvu na mamlaka. Inaweza kuwa ni jambo zuri ukaliona kwa mtu mwenzio au ukaona kuna mtu anafanya, lakini yeye amefanikiwa kwa sababu ni wakati wake. Ukiujua wakati, kufanikiwa kwako itakuwa rahisi sana. Jua wakati wako sahihi wa kufanya mambo yako sahihi. Na kila mwanadamu aliyoko chini ya jua, Mungu amefunga baraka yake kwenye wakati. Mtu akipoteza wakati, amepoteza baraka yake. Mtu asipojua kutembea na wakati, ameharibiwa hatima yake. Wakati unakuja na neema ya kumwezesha mtu kwa sababu ni wakati wake sahihi. Soma kitabu cha Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna wakati wake na kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo linalotendeka chini ya jua linao wakati wake. Ili utembee kwenye mapenzi ya Mungu, jua wakati wa kufanya. Sio kila jambo la kufanya wakati wowote. Mambo mengi umefanya yamekwama kwa sababu hukufanya kwenye wakati. Kumbuka, kila jambo linalotendeka lina wakati na majira. Lakini Biblia inasema kuna mambo matatu: kuna wakati, kuna majira, kuna kusudi. Ukijua hayo mambo matatu, chochote unachofanya ni rahisi sana kufanikiwa. Watu wengi wanatamani kufanikiwa, lakini wanafanya vitu nje ya wakati wao. Wakati huu alitakiwa afanye hiki, kwa sababu hajui wakati. Anafanya nje au anafanya kitu sahihi, lakini nje ya wakati sahihi. Narudia tena, unaweza ukawa unafanya kitu sahihi, lakini sio kwa wakati sahihi. Lazima hicho kitu sahihi kiharibike. Mtu yeyote anapofanya kitu sahihi wakati sahihi, matokeo yake yanakuwa ni makubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Ukimwona mwenzio anafanikiwa, jua yuko kwenye wakati wake. Ukimwona mwenzio ana jina kubwa, jua yuko kwenye wakati wake. Na wengi tunahangaika na wakati wa watu. Tunajua kwa sababu fulani amefanikiwa. Biashara, mnaweza kufanya biashara moja, lakini wakati wa mtu ukifika, wakati wa kufanikiwa, atafanikiwa kwa sababu ni wakati wake. Sikiza, kwa tusome kitabu cha Habakuki 2 ule mstari wa 3. Habakuki 2 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Maana njozi hii bado kitambo, bado ni wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Japo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Nitarudia tena. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mungu anaongea na Habakuki kuhusu njozi. Soma ile sura pale juu mstari wa pili anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi. Lakini anaambiwa njozi hii ni ya wakati utakaokuja, si wakati kama huu. Wengi wanalazimisha ndoto zitimizwe nje na wakati wake. Mungu anamwambia Habakuki, kweli unayo njozi, lakini si kwa wakati huu. Itafanya haraka kuja, lakini ijapo kawia ingoje. Kwa nini Mungu anamwambia si kwa wakati huu? Chochote Mungu anachosema na mtu ameweka wakati. Dunia iko kwenye wakati. Ndio maana hata wakati huu tunapita kwa kanisa, kanisa liko kwenye wakati fulani, na ni wakati ambao unaonyesha kabisa yale mengi tuliyosoma kwenye Biblia, ni wakati huu tunaanza kuyaona kwa macho. Yale yaliyotabiriwa na manabii tunaanza kuyaona yanatokea. Kanisa liko kwenye wakati ambao limekaa kama bibi harusi. Ndio maana nataka nikutie moyo na nisikilize. Wakati tulionao au wakati unaopita kanisa, karibu Yesu anarudi tena kuja kulichukua kanisa. Siongei mwisho wa dunia, naongea wakati Yesu anarudi na kuja kulichukua kanisa. Kwa lazima tunapoona matukio mbalimbali yanapotokea, turudi kwenye Biblia, kanisa liko kwenye wakati gani? Kuna mambo mengine hata tukifunga, tukiomba, hatutazuia, maana ni wakati wake wa kutokea. Na kwa sababu ni wakati wake, hakuna kitu kinaweza kuyazuia hayo mambo yasitokee. Ila sisi tunatakiwa tujue tuko kwenye wakati gani. Maana tusipojua wakati mambo yanayotokea, na sisi ambao tulio wateule tutaingia kwenye wakati ambao shetani anatenda kazi. Yaani kuambie mtu wa Mungu, tafuta sana kujua wakati wa Mungu. Ukijua wakati wa Mungu ni rahisi sana kufanya mapenzi ya Mungu. Na usipojua wakati wa Mungu utafanya mapenzi ya adui. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili aombe, lakini Biblia inasema alifunga siku 40 mchana na usiku. Alipoona njaa, mjaribu akamjia akasema, ikiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Kwa nini adui anaanza kumlazimisha Yesu afanye muujiza wa kugeuza mawe kuwa mikate? Na wakati ule ulikuwa sio wakati wa Yesu kufanya muujiza. Shetani alimjia Yesu afanye muujiza nje ya wakati. Yesu alijua kabisa huu sio wakati wangu wa kufanya muujiza. Yesu akamshinda kwa neno ambalo lilikuwa ndani yake. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate